Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Tunaona ameanza ambaye alikuwa akikaa bench pia. Kiwango chake labda George Ambangile.
Kwa bahati mbaya sana wengi wanataka kufananisha labda na mtu ambaye anachezaga ile nafasi yake. Kitu ambacho kwangu mimi sio fair kwa sababu Kameta ni Kameta, Kapombe ni Kapombe, watu wawili tofauti. Na tusahau yule bwana mdogo, siamini kama amefikisha hata miaka 23, 24. Miezi miwili tu mitatu iliyopita walienda kucheza under 20. Kwa hiyo unajua yuko katika umri gani. Anahitaji apewe chumba chake peke yake, aanze kugrow, kukua moja kwa moja, sio rahisi. Lakini kama unatoa rate kwangu mimi hawezi kushuka chini ya 6. Alifanya vitu vingi ambavyo ni vya msingi. Siku zote unaambiwa do the basics right. Yani vile vitu vya msingi vifanye kwanza kwa usahihi, alafu vingine vitakuja. Alikuwa anarudi nyuma kwa wakati kuzuia, yes. Alikuwa na aache distance kubwa baina yake yeye na wao, kwa sababu wao ndo alikuwa right sided center back wa upande wa kulia. Kwa maana yake usiache distance kubwa sana baina yako na wao. Ukiacha distance maana yake unaruhusu either mtu ashambulie ile space ama pasi ipigwe pale. Kwa wakati wa kuzuia alikuwa anafinya lile eneo, ndio. Alikuwa anarudi kwa wakati, ndio. Alikuwa anasogea juu, ndio. Labda kidogo kuna quality ya final ball maybe kuna muda ilikuwa inamwangusha. Kwa anahitaji sehemu hiyo pia ya kuimprove sana, kwa sababu ambaye tunaweza tukasema ndo role model wake maybe katika ile nafasi akiwa anacheza yeye mwenyewe anaweza kaa kwenye bench anasema ya labda nahitaji kufika katika ile standard. Kwa atafika au afiki, hilo ni jukumu lake yeye mwenyewe mchezaji. Yes, coach atakusaidia, lakini wewe mwenyewe upo willing kila siku kujifunza na kujifunza na kujifunza na kufanya application nzuri uwanja wa mazoezi, kwa sababu itabidi muda umshawishi Kapombe hawezi kucheza milele. Kuna muda itafika ataona basi huu mpira basi, ama labda kiwango kita drop. Je, yupo ambaye anaweza akachukua nafasi yake?
Kwa bila shaka kuna haja sasa pia ya mwalimu kutokana na kiwango ambacho amekionyesha jana, mwalimu kuweza kumpa nafasi mara kwa mara kwa ajili ya kumpa pia confidence ya kuendelea kufanya vizuri.
Well, mwalimu hakupi nafasi kwenye sahani, yani kwenye sahani ya kuwekea tu chakula. You fight for it, unaitafuta hiyo kwamba unamshawishi kwenye uwanja wa mazoezi, mwalimu, mimi nahitaji ile jezi ya Shomari Kapombe na ninakuonesha uwanja wa mazoezi, kwa sababu hakuna mwalimu ambaye anataka kupanga kikosi dhaifu uwanjani. A, B, hakuna mwalimu ambaye anatamani apoteze mechi ya mpira wa miguu, haiwezekani. Kwa hiyo yeye mwenyewe akionyesha performance uwanja wa mazoezi na pia katika mechi akipewa akiwa anaonesha, yes mwalimu, nafikiri mfano mwingine hai kama Kennedy. Sawa, Onyango akiwepo najua partnership iko pale ya Onyango na wao, lakini Kennedy akicheza haoneshi shida yoyote. Kwa hiyo inabidi na Kameta hivyo hivyo, anapopewa nafasi usioneshe uko nje ya ile level. Cheza katika ile level. Hata siku mwalimu anasema na luxury ya kumpumzisha Kapombe nikiamini kwamba wewe unaweza ukaperform. Kwa jana kwangu mimi naweza nikampa hata 7 chini ya 10.
Ambangile, kwa ufupi tu, yote umemwelezea Duchu, David Kameta yuko vizuri sana, lakini akiwa na mpira wakati mwingine kwa ukikutana na wachezaji ambao wako vizuri hatari zaidi, anapenda sana kugeuka nyuma yani. Yani anageuka sana yani akiwa na mpira tena yuko katika eneo lake.
Msingi wa beki kugeuka nyuma kuna sababu. A, manake ana option mbele ya kupiga pass. Kwa hiyo kwa nini ni utupe? Kwa nini nisicheze? Hata hao unawaona akina Zimbwe kwa Kapombe, kuna muda nao wanapiga back pass. Kwa hiyo kwa yeye labda anapewa chumba cha kugrow zaidi. Hajafikia bado, sio finished article. Hajakamilika kabisa.
So unazungumzia fullback Mkai, wakati viungo wetu ndo tatizo kubwa. Maana sasa hata fullbacks. Hii kugeuka kwanza ni low confidence. Wakati mwingine kusema mimi pale speed. Maana one against one siwezi kukuchukua. Kwa hiyo wanasema unausalimisha mpira. Wengine wana take risk kina Marcelo. Shabalala sasa hivi tunamuona kule kushoto, confidence yake iko juu. Kwa akisema hapa mimi napita, hapa napita. Lakini kuna watu wengine wanausalimisha ule mpira kwamba lisije likanitokea la kunitokea nikalaumiwa.
lawama
Kwa hiyo ngoja niupige sehemu salama. Alafu timu haiendi. Sasa afadhali hata fullbacks vile vile midfielders wetu ndo kabisa ukuti kabisa, mtu ambaye anajaribu ile through pass sijui nini, kila mtu anataka kucheza mpira salama. Tunawalaumu akina Fei. Ndio maana tunampongeza Carlinhos, anataka vitu viende vi happen.
Viende
Lakini ukija kwa muangalia hizi fullbacks vile vile muangalie Shadrack Nsajigwa wakati anacheza. Kwanza alikuwa fit.
Ukishakuwa fit unasema muscles, kwa nini yule jamaa upaja dhidi ya upaja, bega dhidi ya bega, mimi pale
Powerful. Naenda.
Fuso.
napita plus skills labda nambeat yule jamaa. Hamna kitu kizuri ambacho kinamfanya mchezaji acheze kwa maringo kama fitness. Fitness inasababisha kabisa kwamba unajua mimi hapa nafanya. Lakini ukiona hivyo ujue Duchu naye plus mechi ana nyingi.
Au kwa vijana.
Shomi anapita, Shomi ana mechi nyingi kuanzia timu za vijana, Simba, Taifa Stars, everywhere. Kwa hiyo bado hawa kina Duchu nao watafikia hiyo level of confidence. Muangalie sasa hivi nani alivyoanza Yanga na anavyocheza. Shomari Kibwana, unamwona sasa hivi jinsi alivyo nani?
Ya Kibwana, yes. Katika mechi kama tatu hizi za mwisho.
Ashasema this is hii nafasi yangu, mimi ndio wananitegemea, mimi ndio kila kitu. Kwa hiyo sasa hivi anachoangalia ni mbele. Hiyo ni confidence. Kuna confidence ukipata.
Labda kuna vijana ambao labda wakumshuhudia sana Nsajigwa, unaweza ukasema labda kwa ambao labda wameangalia mechi za kimataifa msimu huu, unaweza ukachukua mfano rahisi kwa Shaban Juma wa AS Vita.
Yeah, AS Vita.
Shadrack alikuwa na uwezo sio tu wa kupanda katika upande wake.
That's a proper fullback.
Kuna muda alikuwa na uwezo wa kucross uwanja.
Yeah.
Katikati.
Yaani ana cross ule uwanja kutoka kwenye upande wake kwenda kwenye upande mwingine akidribble mpira na anapasua katikati. Hiyo ndo aina ya confidence na ambayo mtu mwingine yote anatamani kuwa nayo. Lakini pia huwezi kufanya hivyo kama uamini ndani ya fitness yako na msuli wako kadhalika. Kwa sababu unapopasua katikati ndio sehemu ambayo kuna watu wengi ndani. Kuna midfielders wa kila upande, wa kwako, wa timu pinzani, kila aina ya watu wapo katika eneo la katikati, lakini anapasua.
Sawa, tutakuja pia kumzungumzia Meddie Kagere ambaye alikuwa bench na mwisho wa siku akaingia akatupia. Maneno yamekuwa mengi pia kuhusiana naye, tutakuja kupata uchambuzi wake kutoka kwa wachambuzi. Lakini tambua hapa tuko na Infinix Hot 10T, Alaf pamoja na TPB
Hot 10T.
Bank.
Yes.
Tanzania Postal Bank.
Infinix bana yenyewe imeingia mjini na tayari huu ni mwendelezo wa simu kali kutoka Infinix Mobile. Hot 10T ndo habari ya mjini hii bwana, ina processor kubwa sana na ina kasi aina Helio G kiukweli, kwa sababu Meddie akiingia hata ikiwa ni kipindi cha pili lazima afanye maajabu.
Tatizo Mwanaidi hujakaa tu kwenye viatu vya kocha Gomez. Hii ni kitanzania Tanzania tu Simba, lakini kama Ulaya manake ndani ya timu moja umewekewa Benzema, Aubameyang, sijui na Aguero. Ndani ya timu moja.
Kichwa lazima kiume.
Kichwa lazima kiume, na kocha atapokezi lawama mpaka siku ya mwisho. Nilikuwa namsikia agent wa Kagere, of course anaweza tuseme anaweza asihalalishe Mugalu kucheza, acheze mteja wake. Lakini vipi kuhusu John Bocco? Ametupia mbili siku ile mechi dhidi ya hawa Kaizer Chiefs.
Yes.
Kaizer Chiefs, yes.
Ya, kwa hiyo kichwa kinauma. Kagere akiingia atafunga na ana uwezo huo. Mugalu ndio kidogo ambaye ametia shaka kutokana na performance yake, lakini ukumbuka alivyoingia alikuwa mkali sana mwanzoni mwa msimu.
Kabisa.
Kocha ana pressure kubwa sana na anahitaji kutumia mshambuliaji mmoja. Nilikuwa nawasikia hapa mnazungumza, mnasifu Mkaya akizungumza wale wachezaji walioanzishwa. Wote ni fantastic players.
No.
Wote wale tena, kwa sababu hakuwa na double pivot ya uhakika, Bwalya akawa anacheza kwa mbele kama Mbangila alivyokuwa anasema. Simba hawajafly kuanzishwa kwa wale wote walioanzishwa pale katika eneo. Ulikuwa unamtaja Morrison, Rally Bwalya, Chama, Miquissone.
Morrison, Rally Bwalya, Chama, Miquissone.
Sasa baada ya hapo unahitaji striker mmoja. Hatuchezi 12 uwanjani. Na kule nyuma double pivot kama unavyosema tena yenyewe ilikuwa fake. Kwa sababu Bwalya naye sio mkabaji kwa hivyo. Kwa hiyo ni kama alikopo Lwanga tu ndo ana balance team.
Single.
Baada ya hapo wote kwani hapo Simba hawajafurahi uwepo hao watu wote uwanjani kwa sababu anajua watadominate match. Na kule mbele unahitaji mshambuliaji mmoja. Mshambuliaji mmoja afu na washambuliaji watatu umewekewa hapo. Umewekewa Aubameyang, umewekewa Aguero, umewekewa Lewandowski. Lazima utapiki mmoja. Kwa hiyo una malalamiko haya hata Europe yapo. Sana usione Aguero kwenye benchi anacheza Jesus ukafikiria kwamba Aguero is very happy.
Kwa sasa hivi
Hakuna. Hakuna. Na hata akitoka Jesus akaingia Aguero utaona kafunga. Next match kocha unabidi tena ukae pale ujiulize kwa nini acheze Jesus au acheze Aguero. Kwa hiyo hayo hayataisha, na nilikuwa nategemea hivyo angeweza kutokea katika bench mchezaji kama Bocco akaingia akascore. Haya, Bocco hakupangwa na aliingia dakika 10 za mwisho pale Soweto.
Yeah.
Yeah.
Alivyoanza akatupia bao mbili. Kwa hiyo agent wa Bocco angekuwa na mdomo na yeye angesema kwa nini Soweto
Sure.
Ya kwanza.
Boko wa kwanza. Kwa hiyo hayo malalamishi hayataisha.
Kwa hiyo hii pia iwakae mashabiki vichwani kwamba timu hii ina washambuliaji ambao wako moto sana, watatu wako moto.
Watatu wazuri
Kwa hiyo yote ambaye atakayepangwa wawe willing na waridhie.
Na nakuibia siri Mwanaidi na nyie wote hapa, kwa sababu nilikuwa na Simba kule Johannesburg. Wanakuambia Mugalu wanamshangaa kwenye mechi, ila mazoezini hatari. Kuliko washambuliaji wote wale wawili waliobaki.
Anauwasha.
Sasa kocha you are forced kabisa na performance ya Mugalu. Na wanasema kocha favorite player wake, huwezi kuamini, ni